Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Mtazamaji wa Samio Love TV, langu jina Cosmo Constantino kutoka hapa Samio Love TV, ukipenda niite Sports Ready, lakini nipo na mwenzangu hapa anayehakikisha anachukua matangazo haya, anaitwa Official Sam. Niko na mzee wa shuka hapa, tutaenda kupiga story mbili tatu kuhusiana na soka. Kubwa zaidi ni Young Africans, lakini tunamuona tayari ashatoa mkoani Dodoma kule tayari kwa maandalizi ya mchezo wao wa kombe la FA ambalo kwa sasa linafahamika kwa jina la CRDB Federation Cup. Lakini pia mbali na hayo hatukupiga story kuhusiana na mzee wa shuka huyu, mchezo ambao ulishachezwa kule South Africa kule kwa Madiba, pia tutagusia kwa mbali. Mzee wa shuka, mambo vipi?
Sasa safi kabisa ndugu yangu, kwema?
Kwema kabisa, mzima.
Mimi wa afya kabisa kabisa, ni sina shaka lolote, ila sema tu ndio hivyo tena. Si unajua tena Madiba.
Ndio hivyo nini tena?
Nauma sana, yaani nauma sana.
Pole sana.
Asante, asante.
Sasa ndo soka, mchezo na matokeo matatu.
Ah, matokeo sawa ni matatu, lakini sio kwa staili ile pale. Ujue unaweza ukawa katika furaha alafu mtu anakuja kukatisha furaha ghafla. Yaani inakera. Yaani unaweza ukamtoa, yaani sijui unaweza ukamfanyaje huyo mpira, lakini tusubiri kwa sababu tayari ukiangalia sasa hivi Yanga, yani Yanga ndo, yani ndo timu pekee duniani inayosemwa na ulimwengu mzima.
Kwanza mi nimefurahi kukutembelea nyumbani kwako na nimekukuta ukiwa na mwonekano wa ule ule ambao nimezoea kukukuta uwanjani. Kitanda hapo tunakuta kimetandikwa kama hivi, shuka la Young Africans na chata za GSM. Hongera kwanza kwa kuipenda Young Africans.
Asante. Mimi huu ndo utamaduni wangu kwa sababu mimi naipenda Yanga toka nikiwa mtoto, yaani tuseme toka nikiwa tumboni mwa mama yangu. Kwa hiyo nilikuwa naipenda Yanga. Kwa hiyo ndo mpaka leo hapa mimi na imani kwa shuka kama hivi bado sijamaliza, ila kuna kitu nataka nikifanye ambapo kwamba ukija ndani kwangu kile utakachokikuta utakuta cha Yanga Afrika, kwa sababu hapa tayari nishaweka oda ya kutengeneza kitanda cha Yanga. Yaani nimeweka oda ya kutengeneza kitanda cha Yanga, kikisha kuwa tayari tu kwamba nitakualika kwamba bwana, sasa njoo uone muonekaniko wa Yanga Afrika ambao utakuwa na chata kibao, ambao ukiangalia hapo mbele patakuwa pana chata ya Yanga Afrika, ile nembo ya Yanga. Alafu utakapokuja katika pembezoni mwa kitanda kwa nimeweka nembo za viongozi wa Yanga pamoja na wadhamini wa Yanga ambao watakuwa SportPesa, GSM na Hersi, alafu bila kumsahau Arafati. Kwa hiyo ina maana kwamba hawa watakuwepo katika hiyo huo muonekano wa Yanga ndani kwangu, ambao ukiangalia kwamba ndio watu ambao wanatupa furaha tangu walivyoingia madarakani mpaka leo.
I say, mimi nitakuwa mojawapo kuja kutembelea hilo ghetto jipya.
Yaani nakwambia ni utakuja utafurahi mwenyewe. Yaani ndio maana yani mimi natamani kwanza, yani nataka nije kama ikiwezekanika nije niende kwenye kampuni. Nikatoe oda wanitengenezee kama ni vikombe, kama ni sahani, kama ni nini. Yaani natamani ndani kwangu iwe ni Yanga tu. Ujue Yanga ni ya peponi. Siku zote Yanga ni ya peponi. Na ndio maana ukiangalia kwamba ukijani na unjano ndio tunaotawala sana duniani kuliko kitu kingine chochote. Ambao ukiangalia na ukiangalia tena Yanga kwa ndani zaidi, Yanga ndio ileta uhuru hapa Tanzania, ambayo ileta uhuru South Africa, ambayo ileta uhuru Zambia. Na ndio maana ukiangalia baada ya kupeleka uhuru kule, Kaunda kaja akatununulia uwanja pale, ndio maana ule uwanja tunaojenga tunasema uwanja wa Kaunda, ambao kwamba Yanga ndio imesababisha sehemu kama nyingi tu za kwamba nimesababisha kupata uhuru. Zambia bila Yanga isingepata uhuru. Ukiangalia South bila Yanga isingepata uhuru. Sio ni baadhi ya nchi fulani fulani vya Yanga imechangia kupata uhuru. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia mimi naipenda Yanga na mimi sibanduki mpaka iniue.
Okay, sawa mzee wa shuka, basi turejee nyuma kidogo pale South Africa kwa Madiba Young Africans. Mmekwama wapi au bado ndio mnasema kwamba mmeonewa?
Yaani ile sio kuonewa, ule ni ukatili wa kijinsia. Yaani ni ukatili wa kijinsia kwa sababu ingekuwa ni kuonewa, yani ingekuwa ujue ukatili wa kijinsia ndo kama ule ambao kwamba kuonewa ni kwamba labda nimenani alafu hakuna kitu ambacho kili, yani kwamba umefunga afu refa akaamua kuachana tu akafanya hivyo, huko ndo kuonewa. Lakini ule ni ukatili wa kijinsia kwa sababu tayari kuna kitu kimetakiwa kwamba kiangaliwe. Ukipiga hesabu za haraka haraka kwamba wakati Lomalisa anacheza faulo, dakika sekunde kama 7-8 ameenda kuangalia kwenye VAR. Umeona?
Ndio.
Ehe, hiyo faulo. Lakini sasa imekuja kwenye goli.
Ukiangalia kwa namna moja au nyingine, goli limeingia, refa na linesman wameweka mpira kati, lakini mpira unafika kati, linesman anaambiwa asimame. Kwa hiyo ina maana tayari hapa inaonekanika kwenye wale waamuzi wa VAR watakuwa labda walikuwa na neno lingine la mbadala baada ya lile goli kuingia kwamba fanyeni nalowezekanika kwamba Yanga sipate ushindi hapa nyumbani, itakuwa yani itaonekanika kwamba sio timu ya rais.
Mzee Shuka, swali linakuja. Refari mwamuzi wa kati, na maana yeye anasikiliza VAR au yeye naye ana sheria ambazo zinambeba yeye, ambazo zinamfanya yeye aende kwenye VAR?
Sasa yeye kama yeye ameshindwa kutumia sheria yake, kwa sababu angekuwa ni mtu wa kutumia sheria yake angesema ngoja niende nikahakikishe kwenye VAR. Si unanielewa? Kwa hiyo ndio maana akaamua kusikiliza, alafu akasema kwamba sasa, alafu tena nakuja sasa mbaya zaidi, ule mpira sasa kama umekataa goli, kwa nini asingeiweka kona? Umekataa goli na ule mpira baada ya kurudi hivi mchezaji alipiga kichwa mpira ukatoka nje, kwa nini asingeweka kona? Kwa hiyo unakuta kwamba ule ndio maana tunaita ukatili wa kijinsia. Na ukiangalia kwamba yule rais wa CAF toka ameingia madarakani, mimi na imani kwamba ana matendo mabaya na Yanga Afrika, kwa sababu ukiangalia Yanga tunajaribu kujitahidi kufanya kitu kuionyesha Afrika kwamba Tanzania kuna timu gani, lakini yeye anaamua kutudimisha, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita kwenye shirikisho tulimpiga Monastiri pale, tukawasha mabaruti yetu, lakini matokeo yake tukapigwa stop, tukaambiwa kwamba tusiwashe stop, alafu baada ya kukatazwa tukapigwa na faini juu. Sio, unanielewa?
Lakini kwa sasa
Lakini yani ndo tunaendelea huko huko kwenye shirikisho, tumekuja kufika fainali na USM Alger, yani tumeenda pale wapi Algeria pale, yani fujo zimeanzia hotelini. Yani wameanza kutupigia mafataki toka hotelini mpaka tunaenda uwanjani, mpaka mpira unaisha, mpaka kuna muda mpira ulisimama kwa ajili ya mafataki yalimezidi uwanjani. Lakini watu tumeandika barua, lakini kimya.
Inawezekana na saizi barua mlioandika ikaa kimya vile vile.
Ndio maana nasema kwamba yule pale hatutendei sisi wana Yanga haki yetu, hatupi haki yetu. Ina maana nataka kuonekanika timu yake ni bora kuliko timu zingine, wakati timu ile pale mimi nikiangalia Mamelodi, yani sana unavyokuta na Mtibwa.
Timu yake gani? Kwani alithibitisha kwa ni timu yake?
Ile ni timu yake, yani sio kwamba amethibitisha, ile ni timu yake, kwa sababu unapokuwa unamiliki timu, turudi nyuma kidogo. Azam inamilikiwa na nani?
Sina hiyo mwenye bosi.
Azam inamilikiwa na nani?
Bakhresa au nani?
Ile Azam inamilikiwa na nani?
Ndio nisaidie, mimi sifahamu.
Ndio narudi nyuma kidogo. Kabla Azam alianza ile timu akawa anaimiliki yeye. Ndio maana kile kipindi ukiangalia aliweta kina Kipre Tchetche kina nani, timu ikatisha sana.
Nani alikuwa anaimiliki yeye nani?
Bosi mwenyewe Azam, Azam mwenyewe Bakhresa mwenyewe.
Oh, okay. Okay.
Lakini baadaye akaja akamwachia mwanae. Unapompa mtoto wako timu ni ya nani?
Si mtoto wako?
Wewe.
Maanake tayari ushamwachia, anayemiliki ni nani sasa kwa wakati huo?
Lakini kauli kubwa inatoka kwa nani?
Okay. Sasa basi ni hapo anaweka kusimamia, sio umiliki mzee wa shuka.
Yaani ni sawa na familia, yani ni sawa na familia ambayo unasema kwamba katika hizi nyumba saba nilizokuwa nazo au hizi nyumba mbili nilizokuwa nazo nimemwandika mtoto fulani, lakini kwa sasa mmiliki ni nani?
Okay.
Si baba ndo mmiliki.
Basi ina maana
Kwa ina maana kwamba yeye mwanzo yeye ndo mmiliki wa ile timu na ndo mwanzilishi wa ile timu.
yes.
Kwa baada ya kwenda kugombea kiti kule kupata urais ndo akamchukua mwanae ili isiende mbali, akasema mtoto miliki hapa. Kwa hiyo ina maana kauli nzima yote inatoka kwa nani? Kwa familia. Hata ukimwandikisha mtoto kwamba hii nyumba ni ya kwako, umemwandika jina lake, lakini hana mamlaka ya kutumia mamlaka yake ya kumiliki ile nyumba wakati bado wewe uko hai.
Okay, sawa. Mzee wa shuka, swali linakuja, je. Yeah. Mmeandika barua kuhusiana na lile goli. Nyinyi mmeelekeza kwamba maanake mmemtuhumu refa kutokuchukua maamuzi ya kuangalia VAR, si ndivyo?
Ndo ilivyo, na sio kusema kwamba yani kwamba hapa, kwa sababu ukiangalia Yanga inazungumziwa na wachambuzi wa duniani. Lakini sasa ukikaa ukiangalia kwa hapa Tanzania, yani mimi nauomba uongozi kama unanisikia na kama utanielewa na kama utasikia maoni yangu, yani wazunguke redio zote, lakini EFM wasiguse.
Why?
Yani EFM nikiangalia kina Jemedari na wenzie na wakina nani wakina Jembe, yani naona kwamba katika watu wapotoshaji wa soka ile redio inapotosha soka la Tanzania, hasa kwa Yanga Afrika. Yani Yanga Afrika hata ifanye nini, wale hawaipi support hata siku hii. Watu wanakaa mezani wanajadili soka, afu wanakuambia, wanasema kwamba Watu wangekuwa wanataka barua walioiandika ina mashiko. Watu wangekuwa wanataka wanasema wanapanga matokeo, wana singetoa red card. Na kwa nini si ile pale si kwa nini singetoa penalty si ya nani? Kwa hiyo ina maana kwamba tayari wale ukiangalia kiundani zaidi wale sio wa Tanzania. Wale watakuwa ni watu ni Wahutu.
Inawezekana wanaongea ukweli ndani yake.
Hawawezi wakaongea ukweli ndani yake kwa sababu tayari wale wana kinyongo na Yanga toka kipindi kirefu. Kwa nini tuanze kuficha makucha? Wale yani mwenzie Jemedari na mwenzake wale tayari washakuwa na kinyongo. Na ndio maana nasema hivi, wazunguke redio zote lakini FM wasifike. Sasa ndo wajue kabisa kwamba ujue Yanga ndiyo inabeba taasisi ya habari Tanzania. Sasa ile yani waende Wasafi, waende TBC, waende Radio 1, waende East Africa, waende nani, waende Radio Free, yani waende Abudi, yani waende radio zote. Yani waende sijui na Bongo FM, yani radio zote waende, lakini FM wasiguse. Mimi kwa mfano kama mimi, yani hata kama aseme kwamba hela hii hapa twende ukahojiwe hii FM, siendi. Kwa sababu mimi naweza nikaenda pale baada ya kuhojiwa mimi naweza nikaanza kupigana na watu. Kwa sababu mimi sana nakuwa na hasira mtu napokuona Yanga anafanya kitu cha ujue Yanga bahati nzuri kitu kilichosababisha, yani bahati nzuri Yanga imewaomboa wachambuzi wa Tanzania. Kwa nini nakwambia hivyo? Wakati sisi tunapangiwa na Mamelodi, sio kwamba tunapangiwa, wakati Yanga inapewa Mamelodi, kwa sababu ile Yanga imepewa Mamelodi. Kwa sababu ukiangalia katika draw ilivyokuwa inachezeshwa, kidude cha Mamelodi kilikuwa kiko chini. Baada ya kuona kwamba mle vitu ambao watu wakajua, ikabidi kuna mtu mmoja akainama chini akakiokota akakitumbukiza, ndo akasema Mamelodi. Kwa hiyo Yanga ikapewa Mamelodi. Baada ya kupewa Mamelodi, hakuna mchambuzi aliyetoka hadharani Tanzania hii hapa akasema kwamba Yanga anaenda kutoa hata sare kwa Mamelodi.
Inawezekana hapo kutokana na rekodi yake. Kumbe
Sasa unapokuwa na rekodi usiangalie kwanza, penda cha kwako alafu vingine ndio kwanza chambua mpira. Alafu sasa baada ya matokeo ndio uje uanze kusema kwamba tulijua labda tulijua kwamba itakuwa hivi itakuwa hivi. Lakini sasa uzuri Yanga Afrika imeenda kuwaumbua na wamerudi kwa Yanga baadhi ya wachambuzi, ila kuna baadhi ya wachambuzi ambao nakwambia kina Jemedari na wenzie, yani naona kama vile wanachuki na Yanga ndani yake. Sasa yani mimi nasema yani kwamba ingekuwa ni nchi nyingine, yani mimi haki ya Mungu waturuhusu tutembee na shaba.
Okay, sawa.
Yani mimi nalipua.
Sawa sawa, pole.
Yani vinauma.
Mzee wa shuka kwa kweli mpaka umenifurahisha.
Yani kwa sababu unajua yani ingekuwa Somalia au hapa yani hata Saudi kwenyewe kule. Yani unaruhusiwa kumiliki kitu. Yani mimi naenda pale nasafisha wote. Alafu bora nipate, yani nasafisha alafu na najiua kesi hamna.
Ushakuwa tena nani nani wewe, shetani wa Yanga.
Sio kwamba shetani wa Yanga, yani Kwa sababu gani?
Kutoa na wewe nini?
Yani wale, yani ukiangalia kwamba Yanga ukiuliza ukikaa kiundani hivi wale Yanga imewakosea kitu gani mpaka kwamba Yanga hata afanye nini, lakini kwamba wao wanashindwa kuisema Yanga kwamba Yanga ilipofikia imefikia katika level nzuri, lakini bado wanaendelea kuishutumu Yanga. Imewakosea kitu gani? Na ndio maana yani mimi nasema kwamba yani ningeomba Mama Samia yani aruhusu kwamba kumiliki bastola ni ruksa.
Tuhame hapo mzee wa shuka.
Kwa sababu yani kuna Jemedari, kuna huyo mwenzie Huruma, na kuna yule nani ya Saleh Jembe, sijui Saleh Jembe sijui na nani na wenzie wote. Alafu na kuna mwingine amekuja kujiingiza kichwa kichwa, anasema kwamba katika watu ameanza kufly ikiwa bado yuko Cairo wakati mechi yake bado haijaisha.
Nani huyo?
Si huyo huyo nani Ahmed Ally? Yani mpira wake bado hajui matokeo yake yatakuwaje, anaanza kufly jukwani. Hivi kweli imeisha kweli? Yani hapa nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Hajajua kibarua chake kajua kwamba yani kwanza unapoisema Yanga, unapoisema Yanga vibaya, unapoitakia mabaya, kwamba dakika ya mwisho nakuja kukumbua sisi. Kwa mfano kama dunia itakaa na kukaa kuangalia vizuri ile video na kusema kwamba Yanga wanastahili kupewa haki. Kama kweli itakuwa hivyo, tutakuja kuwaumbua watu wengi sana hapa Tanzania.
Lakini maneno ya Ahmed Ally yeye kasema kwamba amefurahi na kweli hajakataa kuonekana ile clip akifurahi.
Ina maana sasa ngoja kwa nakukatiza. Ina maana kwamba hata serikali ilivyosema kwamba kwenye mechi za kimataifa tuwe na uzalendo, ina maana wao hawakuwa kizalendo.
Anasemaje miaka 4 nyinyi mlikuwa kizalendo wakati anaishia robo finali yeye?
Kwa haya sasa swali
Sikiliza, amesema na yeye ndio maana akacheka kwa sababu mmeelewa sasa ugumu wa kupita mpaka mnawaita mwaka robo, ugumu wa kupita robo finali.
Sasa anaposema hivyo, mbona mimi nani shirikisho nimefika finali yeye hajafika, ameishia robo.
Shirikisho anasema anasemea mashindano ya klabu bingwa.
Sasa ya klabu bingwa sisi tuna uwezo wa kufika popote pale tunapataka tayari, kama kweli ile koso ile tumezulumiwa, kama kweli itashindwa kutendea haki.
Kwamba na tayari sasa hivi tushajua kwamba ukitaka kwenda nusu inatakiwa upite njia zipi na inatakiwa ufanye kitu gani. Cha muhimu kwamba mechi ya nyumbani hakikisha umeshinda, mengine unaenda kuangalia matokeo mengine. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa msimu ujao unaokuja ambao unaanza kati ya mwezi wa 7 au wa 8, mimi na imani kwamba Yanga Africa Sports Club, yani nasema kwamba kwa vyovyote vile sisi tutaenda kufika mpaka fainali tukishirikiana na wanachama na tukilipia kadi zetu za wanachama.
Lakini mzee wa shuka, unakubaliana na kauli hii mpaka sasa huna striker ambaye anaweza kuwapa matokeo kwa wakati?
Mimi siwezi nikakubaliana na hilo swala. Mimi striker yani mimi striker ni naye, ila isipo kwani Mzize mbaya?
Kama Fiston Kalala. Nani? Nani? Ndio Mzize ambaye nje ndani kakosa goli la wazi.
Nisikilize, sikilize, sawa, nje ndani kakosa goli la wazi. Ujue sometimes na mpira una bahati zake. So kwamba kila mpira unaogusa lazima uende nyavuni. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Basi ingekuwa hivyo, ingekuwa kama Lede.
Wanasema basi ile South Africa hata siku ile Mzize anatokea benchi.
Inategemeana
Nafasi aliyokosa basi ilikuwa inaenda kufuta goli la Aziz Ki ambalo lilikataliwa.
nani
Unakuwa
inategemeana na umekaa katika position gani, kwa sababu mimi ukimlaumu Mzize kwamba kakosa goli unakuwa unalaumu kitu ambacho hakipo, kwa sababu ukiangalia katika position, nisikilize, sio mara mbili, hata kama ni mara ngapi, kwa sababu ukiangalia kama lile goli lingine, kwa sababu yeye ni yeye mwamba huu hapa, yeye alikuwa kama yuko sawa na mwamba.
Ni mara mbili sasa.
Sasa kuukunja, afu golikipa amekuja karibu na mwamba, sasa kuukunja mguu, wewe unataka mtoto wa watu avunjike nyonga bado kijana.
Ndio anasema ingekuwa Fistoni pale ishaingia.
Ujue sometimes ndio lazima utaongea mambo mengine mengi. Kwani ndo sawa, kwani wakati ukisema kwamba amekosa goli katika hatua ya kuingia hatua ya makundi, nani katuvusha?
Amewavusha ndio, hatukatai.
Ndo sasa ndo kitu kama kampiga mtu nje ndani.
Lakini sasa
Kampiga Elmeleki kule Rwanda, kampiga Elmeleki hapa. Tukaingia hatua ya makundi. Ushaelewa? Alafu sasa tena mbaya uzuri zaidi yani katika watu ambao wana mchango ni Wadi Mzize.
Okay.
Yani Wadi Mzize ana mchango mkubwa sana kwa sababu ukiangalia hata tunaingia hatua ya tunaingia robo finali, alifanya kazi kubwa sana pale uwanjani. Kwa mtu unapomsema mchezaji, sisi mastreka tunao, tunaye Mzize, tunaye Msonda, tunaye Gede, ambao wachezaji wote wapo wametupa support katika kuingia katika robo finali.
Hata wachezaji wao ni mmoja.
Eh?
Mchezaji wao ni mmoja.
Mchezaji wa kina nani?
Mchezaji wao ni mmoja. Wa aina moja.
Sasa kwanza huyu anayesema kwamba sisi hatuna striker, yeye ana striker.
Sasa mimi sijakwambia ni nani.
Kwa usawa wewe ina maana tayari wewe unamjua aliyesema, unamjua kwamba huyu amesema kwamba huyu hana striker.
Sasa,
Sasa na yeye mwenyewe ana striker.
Inawezekana naye.
Au yeye ana iko sasa haya mimi sina striker lakini mimi na viungo ninao na mabeki ninao. Sasa yeye akisema kwamba hana striker, yeye mabeki anao. Kwa sababu ukiangalia katika klabu bingwa kapigwa nje ndani. Dakika 180 kapigwa nje ndani magoli matatu. Mimi dakika 180 mimi nimetoka pacha. Sasa kati ya striker na mwenye, yani kama wewe uliyekuwa na striker na mimi nisiyekuwa na striker, bora nani?
Mimi sijataja mtu bana. Mbona nichonganisha?
Ujue
Nimesema wanasema, inawezekana mashabiki wa Yanga.
Ndo maana nasema kwamba huyo anayesema unamuuliza hivi unasema sasa kama wewe unasema je, labda kama
Mimi nimewasikia mashabiki wa Yanga wakiteta. Ndio maana nimekuwasilisha kwako.
Basi kama ni wao sio wana Yanga, wao watakuwa wamevaa jezi tu, wamevishwa, wamevaa jezi afu wanajifanya na wana Yanga lakini sio wana Yanga. Kwa sababu ujue sasa hivi kuna baadhi ya watu tayari washaanza, kwanza wana Simba wenyewe tayari wanaikataa timu yao. Asa kama wewe mwana Simba anaikataa, wewe mwana Yanga wakati Yanga ilipofikia pale utasemaje kwamba wao sijui sisi striker hatuna?
Sasa chini ya kapeti inawezekana wanajazwa maneno mashabiki wa Simba baadhi.
Wanajazwa na nani? Wale timu yao ndio inawajaza maneno, sio kwamba watu yani timu yao wenyewe ndio inawajaza wale maneno. Kwa sababu gani? Ukimwangalia, na ndio maana kwanza inabidi niwape tahadhari. Ukimwangalia GB 64, ukimwangalia GB 64, ukimwangalia Kisugu, ukimwangalia na nani na nani Miraji, ukimwangalia na kuna mtu mmoja nimemsahau jina, sio anaitwa nani. Wale wanaisema Simba kwamba waige kwa Yanga. Sasa matokeo yake sasa nasema hivi, kama wale wanasema hivi, Mchome anapoongea wanampiga marufuku kwamba asihojiwe na vyombo vya habari. Sasa hawa wataweka katika kundi gani?
Nilikuwa swali linakuja hapo, hilo la Mchome.
La Mchome lilikuwa linakuja.
Lilikuwa linakuja.
Kwa nimeliwahi.
Umeliwahi. Ngoja tu niliunge. Sasa umemgusia Mchome. Wewe shabiki wa Yanga kindakindaki.
Ndio. Yaani tena mwenye kadi kabisa kwa sababu yani mimi sio kusema kwamba na yani sio kusema kwamba shabiki wa Yanga ambao kwamba yani sijui tunaanza Tunaanza kunani
Sogea zunguka.
Yaani mimi shabiki wa Yanga kindakindaki, mbona kadi yangu haidaiwi? Yaani shabiki wa Yanga kindakindaki kadi.
Sijakaa feki.
Yaani so fake Yanga Africa Sports.
Daima mbele nyuma mwiko.
Hivi wewe kwa mimi Hivi kwa kweli.
Saidi Kapacha. Kumbe sio wewe ni jina lako Saidi Kapacha.
Eh.
Okay.
Labda ukitaka kuhakikisha labda unaweza, hili ndio jina langu kwa sababu ukiangalia katika kadi ya benki ndio jina langu.
Okay, sawa. Saidi Damas Kapacha.
Kwa hiyo na maana kwamba sasa mimi ni mwana Yanga OG. Kwa sababu siwezi nikafanya vitu kama hivi kuwa na mashuka kama hivi ya Yanga afu nishindwe kuwa na kadi ya wanachama. Ni jambo ambalo utakuwa sitendei.
Kumbe unajua unasemaga kuna shabiki
Kuna shabiki na mwanachama. Sasa mimi ni mwanachama wa Yanga Afrika.
Turudi kwa swali langu basi. Mpaka sasa ulimgusia Mchome. Mimi binafsi nabakigi na maswali mawili, sitaki kumuingiza mtu mwingine binafsi.
Ndio.
Mpaka
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.